Tunawapenda wawekezaji wetu, tunaelewa dhamira njema ya wao kuwekeza ili wapate, jamii ipate na serikali ipate. Na serikali ya Mama Samia haiko tayari kukwamisha mwekezaji, lakini hakuna mwekezaji mwenye mamlaka ya kukiuka taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa za nchi. Kwa hiyo kwa hili, kwa sababu inaonekana ili muweze kuendelea kwa staha kabisa, ni lazima kwanza mkutano mkuu wa kijiji uitishwe, hata kama ni wa dharura, mje mriziane. Maana yake haya malalamiko mimi ndio nimezima, walikuwa wanaandamana nikiwa mbunge, nikamwambia msifanye fujo mpaka nije nipaone mimi mwenyewe. Sikujua kwamba nitakuja kwa waziri siku chache baadaye, alafu tufikie maafikiano ya pamoja. Kwa hiyo huo mkutano, mwenyekiti, leo ni Alhamisi, kufikia Jumamosi mwe mmekutana na huo muhtasari uletwe Longido kwa DC kwamba kijiji kimeridhia huu mradi uendelee.
Ndio.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kamishna wetu afisa madini wa mkoa huko hapa, hiyo taarifa ya uhifadhi wa mazingira, Environmental Protection Plan, sheria na kanuni inasema ipatikane ndani ya muda gani tangu mgodi uanze? Ndani, na huu ni mwezi wa ngapi tangu akichimba? Mwezi wa kwanza. Mna miezi miwili kuanzia mlipoanza, tuseme mitatu, sasa imebaki miwili kuanzia leo.
Ndio. Sawa.
Hiyo taarifa ya uhifadhi wa mazingira, Environmental Protection Plan, iwe imeletwa kwa kamishna wa madini wa mkoa na sisi tupate nakala wizarani, ili kama kuna jambo lolote ambalo haliko sawa katika matumizi ya ile eneo kufanyia biashara ya madini tuweze kulisitisha kabla mjafika mbali. La tatu na la mwisho, kwa sababu ile eneo lilishawekewa matumizi, ni eneo la malisho, na viongozi wa mila ndio walinzi wa malisho na ndio walioleta malalamiko kwangu. Hata kesho na mkutano nao niliwaambia waache kwanza nikayaone. Inatakiwa sasa katika huo mkutano mkuu wa kijiji waweke agenda ya kukubaliana kwamba eneo hili matumizi yake yanabadilishwa liwe sehemu ya machimbo mengine, kwa sababu na mgodi mwingine kule na sijasikia kero za kule labda zikaibuke kule Kimwati, tutaenda kuyasemea kule.
Sawa sawa.
Lakini zaidi ya hapo, jambo lingine la msingi ambalo ni muhimu pia tumlizingatie ni kwamba kama mtakavyokuwa mmekubaliana na hiki kijiji, kuna huduma ambazo mmeahidi mtatoa, isiwe maneno, muandikiane kabisa kwenye muhtasari, isemekana kwamba sisi kwa kupewa hapa kuchimba tutafanya 1, 2, 3, na thamani yake ijulikane na serikali, kwa sababu kuna pasenti ya mchango kwa jamii wanaita social corporate responsibility.
Ndio.
Huwa ni asilimia ngapi kama iko kwenye kanuni? Haina formula maalum, haina ceiling.
Haijawekewa asilimia.
Lakini hizo huduma zisiwe za maneno, na mnapofanya kitu ijulikane na uongozi wa kijiji kwamba mnaenda kutengeneza mashine ya maji, mmetumia fedha kiasi gani, au wao wenyewe kama ni wapa hela wakatengeneze, iwe on record, kwa sababu kuna wengine wanaingiza uwekezaji wanasema tumewajengea darasa labda la milioni 20, wao wanasema tumejenga kwa milioni 40 ili tuonekane wametoa kitu kikubwa wakati hawajatoa kitu kikubwa. Tusipopata muhtasari wa kijiji ndani ya wiki, mwisho wa wiki hii mtafanya kikao. Sisi kufikia katikati ya wiki ijayo tu tumepata hizo taarifa, tutatoa tamko kwamba mradi huu usiendelee mpaka kanuni, taratibu na sheria zizingatiwe.
Sawa sawa.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.